Siwezi kufa peke yangu. Wanasema mafanikio huanza na sadaka, lakini hakuna aliyeniambia kuwa sadaka ya wazazi wangu ingetengeneza laana ya kizazi. Kabla sijaendelea na simulizi yetu, naomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe kama bado hujasubscribe. Tayari eh? Haya, tuendelee na simulizi sasa. Jina langu ni Kelvin. Nilizaliwa katika kijiji kidogo kilichosahaulika na dunia. Baba yangu alikuwa mkulima wa mahindi na mpunga. Mama yangu alikuwa mama wa nyumbani, mwanamke aliyekuwa tayari kuvumilia njaa ili watoto wake wasome. Nilikuwa mtoto wa kwanza, tumaini la familia. Nilisoma kwa bidii, usiku nilisoma kwa mwanga wa kibatari. Nilikula kwa shida, lakini nilikuwa na ndoto kubwa. Siku moja ningekuwa mtu mkubwa, ningewatoa wazazi wangu kwenye umaskini. Nilipofaulu kidato cha sita kwa alama za juu, kijiji kizima kilishangilia. Lakini furaha hiyo ilikuja na mzigo. Ada ya chuo ilikuwa kubwa kuliko uwezo wa familia yetu. Nakumbuka siku ile baba yangu aliniita shambani. Alisimama kimya, akatazama ekari zake za ardhi, mashamba yaliyorithiwa kutoka kwa babu yangu. "Kama kuuza shamba kutakupa kesho njema, basi ni heri niuze," alisema kwa sauti iliyotikiswa na upepo. Mama yangu alilia usiku ule. Ndani ya miezi 2, mashamba mawili yaliuzwa, ng'ombe wawili waliuzwa. Nilipewa pesa za ada na nauli ya kwenda chuo jijini. Nilipoondoka kijijini, mama alinifunga kitambaa kidogo chenye hirizi shingoni. "Usitufedheheshe," alinong'ona. Sikujua kuwa maneno yale yangenirudia kama radi moyoni miaka michache baadaye. Nilipofika chuo, maisha yalibadilika. Nilikuwa mkijana mrefu, mwenye tabasamu la kuvutia na akili nzuri. Ndani ya wiki chache nilikuwa maarufu. Wasichana wengi walinipenda. Waliniita mkulima smart. Lakini moyo wangu ulinaswa kwa mmoja tu, aitwaye Nadia. Nadia alikuwa mrembo wa kuvutia, ngozi yake laini kama hariri, sauti yake tulivu, macho yake yenye huzuni ya siri. Tulianza kama marafiki, tulimaliza mihadhara pamoja, tulikula pamoja, tulicheka pamoja. Ndani ya miezi 2 tukawa wapenzi. Mapenzi yetu yalikuwa ya moto na ya wazimu. Nilimpenda kupita maelezo. Nilimwambia, "Nitakuoa baada ya kumaliza chuo." Alinitazama kwa macho yenye unyevu. "Kama nitakuwa hai," alisema kwa sauti ya ajabu. Sikutilia maanani, nilidhani ni utani. Siku moja nilirudi chumbani kwake bila taarifa. Nilikuwa nataka kumshangaza. Nilipofungua drawer yake kutafuta chokoleti aliyopenda kunifichia, macho yangu yakatua kwenye kifurushi cha vidonge. Nilivisoma. Majina yale yalikuwa mageni kwangu, lakini niliona neno moja lililonigonga kama risasi. ARV. Moyo wangu ulidunda. Nilimsubiri hadi alirudi. "Nadia, haya ni nini?" Niliuliza kwa mikono inayotetemeka. Alinyamaza. Machozi yakaanza kumtoka. "Nilitaka kukuambia, lakini niliogopa kukuacha." "Unamaanisha nini?" Akapiga kelele ndogo, kisha akasema kwa sauti iliyovunjika, "Nina maambukizi ya ukimwi." Dunia ilisimama. Nilihisi kama ardhi imepasuka chini yangu. "Ulinijua tangu lini?" Nilimuuliza kwa hasira na maumivu. "Tangu kabla sijakutana nawe." Nilipiga ukuta kwa nguvu. "Na hukuniambia?" Alilia akisema, "Nilikuogopa, sikukutaka upotee kama wengine." Maneno yake hayakunifikia tena. Niliondoka chumbani humo usiku ule kama mtu aliyepoteza roho. Wiki zilizofuata nilianza kuumwa mara kwa mara. Nilipima. Majibu yalipokuja, nilikaa kimya kwa dakika nyingi. Positive. Nilihisi kama maisha yangu yamezimwa kwa mkono wa mtu asiyeonekana. Nilimkumbuka baba yangu akiuza mashamba, mama yangu akilia, kijiji kizima kikiniombea mafanikio. Nilitaka kupiga kelele. Nilimfuata Nadia. "Umeniharibia maisha," nilipiga kelele. Alilia na kusema, "Samahani, nilikupenda." Lakini moyoni mwangu kitu kilikuwa kimekufa. Siku hiyo nilianza kubadilika. Hasira ilinigeuza. Maumivu yakanifanya kuwa mtu mwingine. Nilianza kujiambia, kama mimi nimekufa nikiwa hai, sitakufa peke yangu.
Nilianza kuingia kwenye mahusiano ya ovyo. Wasichana walikuwa wengi. Umaarufu wangu chuo uliongezeka. Hakuna aliyejua siri yangu. Niliacha kujali. Nilianza kuwa kivuli cha mtu niliyewahi kuwa. Kila tabasamu langu lilikuwa silaha. Kila ahadi ilikuwa mtego. Chuo kizima kilianza kusikia uvumi wa maambukizi kuongezeka. Watu walikuwa wanashangaa nini kinaendelea. Lakini mimi nilikaa kimya. Moyo wangu ulikuwa umejaa giza. Mwaka wa mwisho, Nadia alidhoofika sana. Alikuja kuniona siku moja. "Kelvin, tafadhali acha." "Niache nini? Najua unachofanya." Nilicheka kwa dharau. "Ulinifundisha." Alitikisa kichwa. "Mimi nilikosea kwa hofu. Wewe unafanya kwa makusudi." Maneno yake yaliniumiza kwa sekunde chache, lakini nikayafunika kwa kiburi. Miezi michache baadaye, Nadia alifariki. Habari zilienea chuo kizima. Mazishi yake yalihudhuriwa na wanafunzi wengi. Nilisimama mbali, nikitazama jeneza likishushwa. Kwa mara ya kwanza, nilihisi kitu kikivunjika ndani yangu. Sauti ya mama yangu ilirudi akilini. "Usitufedheheshe." Nilianza kuona sura za wasichana niliowaumiza, tabasamu zao za zamani zikigeuka kuwa hofu. Nijiona kama janga, lakini ilikuwa tayari. Singeweza kurudisha muda nyuma. Siku moja nilisimama mbele ya kioo. Niliona macho yangu yamekufa. Nilijiuliza, je, kweli sitaki kufa peke yangu au najaribu kuua maumivu yangu? Nilipiga magoti. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka, nililia kama mtoto. Lakini madhara yalikuwa yamefanyika. Chuo kilianza uchunguzi. Watu walikuwa wanaongea. Na mimi nilijua hata nikibaki hai, jina langu lingekufa. Maisha yangu yalikuwa somo la uchungu. Na kila nikikumbuka mashamba ya baba yangu yaliyouzwa kwa ajili ya ndoto yangu, najiuliza, je, mafanikio yana maana gani kama moyo wako umejaa giza? Baada ya mazishi ya Nadia, hali chuoni ilibadilika ghafla. Ndani ya miezi michache, wanafunzi kadhaa waligundulika kuwa na maambukizi mapya ya VVU. Hali ilikuwa ya kutisha. Wazazi walikuwa wanapiga simu kwa hasira. Uongozi wa chuo uliitisha mkutano wa dharura. Uvumi ukaanza. Kila jina lilizunguka, mpaka jina la Kelvin lilianza kusikika kwa sauti ya chini chini. Kelvin alianza kuona watu wakimwangalia tofauti. Wasichana waliokuwa wakimkimbilia sasa walikuwa wanamkwepa. Marafiki walikuwa wananyamaza anapopita. Lakini bado moyo wake ulikuwa mgumu. "Waogope kivuli changu," alijisemea kimoyomoyo. Siku moja, mwanafunzi mmoja aitwaye Rehema alizimia darasani. Alikuwa mmoja wa wasichana waliokuwa karibu sana na Kelvin. Alipopelekwa hospitali na kupimwa, majibu yakatoka. Positive. Rehema alipojua, alilia mpaka kupoteza fahamu. Kwenye simu yake kulikuwa na picha nyingi na Kelvin, ujumbe mwingi wa mapenzi. Tarehe zikalingana. Sasa haikuwa tena uvumi, ilikuwa dhahiri. Uongozi wa chuo uliunda kamati ya uchunguzi. Wanafunzi waliitwa mmoja mmoja kuhojiwa. Majina yakaanza kufanana. Mkutano mkubwa uliitishwa kwenye ukumbi wa chuo. Kelvin alisimama mbele ya mamia ya wanafunzi waliokuwa wakimwangalia kwa hasira na chuki. Rehema alisimama kwa miguu inayotetemeka. "Ulijua?" aliuliza kwa sauti ya maumivu. Ukumbi ulikuwa kimya kama kaburi. Kelvin alinyamaza. Mkuu wa chuo alipaza sauti. "Kelvin, je, ulijua hali yako kabla ya kuwa na mahusiano na wanafunzi hawa?" Dakika chache za kimya zilionekana kama saa nzima. Kisha Kelvin akasema kwa sauti kavu, "Ndiyo." Ukumbi ulilipuka kwa kelele. Wasichana walianza kulia. Wavulana walimrushia maneno makali. Wengine walitaka kumpiga. Askari waliitwa. Kelvin alisimama tu bila kujitetea. Kwa mara ya kwanza aliona madhara ya hasira yake kwa macho ya watu aliyowaumiza. Habari zilifika kijijini. Baba yake alipata taarifa kupitia redio ya jamii.
Mwanafunzi wa chuo kikuu afunguliwa mashtaka kwa kusambaza VVU kwa makusudi.
Jina likatajwa. Mama yake alianguka chini. Baba yake hakusema neno. Alikaa nje ya nyumba yao akitazama shamba lililobaki. Wiki moja baadaye baba yake alipata kiharusi. Kelvin aliporuhusiwa kwenda kumwona hospitali akiwa chini ya ulinzi, alimkuta baba yake amelala kitandani, dhaifu. Macho yao yalikutana. Hakukuwa na maneno. Lakini macho ya baba yake yalikuwa na swali moja tu. Kwa nini? Kelvin alishindwa kuangalia. Mahakama ilianza. Ushahidi ulikuwa mzito. Ujumbe, tarehe, vipimo. Rehema alisimama kizimbani na kusema, alituambukiza kwa makusudi. Alituambia hataki kufa peke yake. Maneno hayo yalipenya kama kisu moyoni mwa kila aliyekuwepo. Kelvin aliinama. Kwa mara ya kwanza alihisi uzito wa kauli yake mwenyewe. Hakimu alitamka hukumu: kifungo cha muda mrefu jela kwa kosa la kusambaza maambukizi kwa makusudi. Mama yake alilia kwa uchungu. Kelvin alipelekwa gerezani. Ndani ya seli ndogo ya baridi, usiku ulikuwa mrefu kuliko maisha yake yote. Alikaa peke yake akifikiria. Nadia hakutaka kumwambia kwa hofu ya kuachwa. Yeye aliua ndoto za wengi kwa hasira ya kuumizwa. Tofauti yao ilikuwa nini? Siku moja alipewa barua. Ilikuwa kutoka kwa Rehema. Aliifungua kwa mikono inayotetemeka. Kelvin, sitaki kifo changu kiwe kama chako. Nimeanza dawa. Nimeanza kujifunza kusamehe. Sitaki kufa nikiwa na chuki kama yako. Machozi yakamtoka. Kwa mara ya kwanza alitamka kwa sauti ndogo. Niliogopa kufa peke yangu. Nikasahau kuwa nilikuwa bado na nafasi ya kuishi kwa maana. Lakini muda haukusimama. Nje ya gereza, vijana waliendelea kujifunza kutokana na kosa lake. Ndani ya gereza, Kelvin alianza kuwashauri wafungwa kuhusu kupima, kujikinga na kutafuta msaada wa kisaikolojia. Maisha yake yakawa fundisho la uchungu. Lakini kila usiku, akifumba macho, alisikia sauti ya Nadia ikisema, hofu ni mbaya kuliko ugonjwa. Na hapo ndipo Kelvin alielewa. Alikuwa hakukimbia kifo, alikuwa anakimbia maumivu, na maumivu ndiyo yaliyomgeuza kuwa janga.
Miaka miwili ilipita. Gereza lilimnyonya Kelvin taratibu. Mwili wake ulianza kudhoofika, lakini si kwa sababu ya VVU. Alikuwa akitumia dawa zake kwa uangalifu. Kilichommaliza polepole kilikuwa ni mawazo. Kila usiku aliona sura. Nadia, Rehema, wasichana wengine aliowaumiza, na juu yao wote sura ya baba yake. Siku moja mkuu wa gereza alimuita ofisini. Una mgeni? Kelvin alitoka akiwa amevaa sare ya wafungwa, mikono ikiwa imejaa kovu la kazi za ndani. Alipofika, alimwona mama yake. Alikuwa amekonda, uso wake ulikuwa umejaa mikunjo ambayo haikuwepo miaka miwili iliyopita. Walitazamana kimya kwa sekunde kadhaa. Mama yake alikaa chini polepole. Baba yako amefariki, alisema kwa sauti iliyovunjika. Dunia ilisimama tena. Hakuvumilia aibu wala maumivu, mama yake akaongeza. Kelvin alihisi kifua chake kikikaza. Hii ilikuwa tofauti na hasira ya zamani. Hii ilikuwa mzigo wa hatia. Aliniambia nikuambie kitu kabla hajafumba macho, mama yake alisema huku akitoa kitambaa kidogo mfukoni, kile kile alichomfungia siku anaondoka kwenda chuo. Alisema, mwambie mwanangu aishi kwa maana, kosa lake lisigeuke kuwa mwisho wa wengine. Kelvin alishindwa kujizuia. Alilia kwa sauti kama mtoto mdogo. Kwa mara ya kwanza alihisi maumivu halisi, si ya kuambukizwa, bali ya kuharibu heshima ya wale waliompenda. Mama yake alipoinuka kuondoka, alisimama mlangoni na kusema, uliniambia hutaki kufa peke yako, lakini umeua watu wengi wakiwa hai. Jiulize, unataka kumaliza vipi hadithi yako? Mlango ulifungwa. Maneno yale yakamfuata hadi selini. Usiku huo hakulala. Aliwaza kuhusu Nadia. Aliwaza jinsi alivyoishi kwa hofu ya kuachwa.
Aliwaza jinsi yeye alivyoishi kwa hofu ya kufa peke yake. Hofu mbili tofauti, lakini zote ziliharibu maisha. Asubuhi iliyopita, Kelvin alimfuata mkuu wa gereza. "Nataka kuongea na wanafunzi," alisema kwa sauti. Mkuu wa gereza alimwangalia kwa mashaka. "Kwa nini?" "Kwa sababu mimi ni mfano mbaya, lakini naweza kuwa onyo jema." Baada ya taratibu ndefu, ruhusa ilitolewa. Kampeni ya uelimishaji ilipangwa. Vyuo kadhaa vilikubali wafungwa waliobadilika kuja kutoa ushuhuda. Siku ya kwanza aliposimama mbele ya wanafunzi, miguu yake ilitetemeka. Ukumbi ulikuwa kimya. "Jina langu ni Kelvin," alianza. "Nilikuwa mwanafunzi kama nyinyi. Nilipendwa, niliheshimiwa, lakini niligeuza maumivu yangu kuwa silaha." Hakuficha kitu. Alisimulia kuhusu mashamba ya baba yake, mapenzi yake kwa Nadia, hasira yake, kauli yake mbaya, "Sitaki kufa peke yangu." Wanafunzi walikuwa kimya, wengine wakilia. "Kosa langu halikuwa kuambukizwa," alisema kwa sauti nzito. "Kosa langu lilikuwa kuamua kuumiza wengine kwa sababu nilikuwa naumia." Baada ya hotuba ile, wanafunzi wengi walikwenda kupima kwa hiari. Wengine walimfuata wakisema wamejifunza kitu. Kwa mara ya kwanza, Kelvin alihisi kama bado anaweza kufanya jambo la maana. Miaka 5 baadaye, afya yake ilidhoofika zaidi. Si kwa sababu ya dawa kushindwa, bali kwa sababu mwili wake haukuwahi kuwa na amani ya kweli. Siku moja, akiwa amelala kitandani katika wodi ya gereza, alipokea barua nyingine. Ilikuwa kutoka kwa Rehema. "Nimehitimu. Nimeanza kufanya kazi na shirika la kusaidia vijana wanaoishi na VVU. Nilitaka ujue kuwa sitaki kukumbuka wewe kwa chuki. Nimechagua kuishi." Kelvin alitabasamu kwa machozi. Alitazama dirishani akiona mwanga mdogo wa jua ukiingia. Alinong'ona polepole, "Sasa siogopi kufa peke yangu, kwa sababu nimejifunza kuishi kwa ajili ya wengine." Usiku huo alipata shida ya kupumua. Askari walikimbia kumsaidia, lakini mwili wake ulikuwa umechoka. Dakika za mwisho alifumba macho na kumwona baba yake shambani, akitabasamu kwa upole. Hakukuwa na hasira kwenye sura ile, kulikuwa na msamaha. Mashine ya kupimia mapigo ikatoa sauti ndefu. Kelvin alifariki akiwa gerezani, lakini hadithi yake haikuishia hapo. Video za ushuhuda wake zilisambaa. Vijana wengi walijifunza kuhusu uwajibikaji, kupima kwa hiari na kutoruhusu maumivu kuwa sababu ya kuumiza wengine. Kijijini, mama yake alisimama mbele ya kaburi lake siku moja na kusema, "Ulichelewa kuelewa, lakini umeacha somo." Na mbali huko, kwenye chuo alichosoma, bango iliwekwa kwenye ukumbi. "Usiruhusu hofu ikuongoze. Ukweli unauma kwa muda, lakini uongo huua maisha." Mwisho wa hadithi yake haukuwa wa shujaa, haukuwa wa mhalifu tu. Ulikuwa wa binadamu aliyekosea vibaya, lakini akachelewa kujifunza kuwa maumivu hayapaswi kurithiwa. Na swali lake la zamani, "Siwezi kufa peke yangu," liligeuka kuwa jibu jipya: naweza kuishi kwa maana hata kama nimekosea. Na hapo ndipo simulizi yetu inafika mwisho. Kama bado hujasubscribe, naomba gusa maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha like na acha comment yako.
Subscribe.
Umejifunza nini kwenye simulizi hii? Mimi naitwa Jaydan Freddy wa Kivuli cha Simulizi.
Asante kwa kuangalia simulizi hii. Tunakupenda. Tunakupenda.